Vijana katika kaunti ya Trans Nzoia wamelaumu bunge la kaunti hiyo kwa kushindwa kuunda sera mwafaka ya kukabili masaibu yanayowakumba katika sekta ya afya ambayo ilisababisha kudorora kwa huduma kwenye sekta hiyo. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai ana kina cha taarifa hiyo.
Vijana hawa wanasema masaibu yanayokabili sekta ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia si haba. Kulingana nao, hii ni kutokana na kamati ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia kuhusu afya kushindwa kuunda sheria itakayotoa mwongozo wa kulainisha sekta hiyo.
Matarajio mabadiliko peke yake haitatosha. Tunataka pia kamati ambayo inasimamia health, inasimamia wizara hiyo ya health katika kaunti. Tunataka tuhakikishe pia hiyo kamati imebatilishwa. Kama waziri atakuja mpya pia ambao watasimamia kamati katika kaunti, kamati hasa katika wizara ya afya.
Wanasema migomo ya uuguzi, uhaba wa vifaa na dawa imekuwa changamoto katika sekta ya afya eneo hilo, huku kamati ya bunge la kaunti likifungia macho suala hilo.
Na kwa hivyo, kwa sababu tunatarajia mabadiliko katika Wizara ya Afya, pia sisi tunatarajia mabadiliko katika ile upande mwingine ya assembly, kwa sababu hatuwezi sema tunabadilisha kitu na bado kuna nusu yake ambayo bado imeoza.
Wakijitetea, wanakamati wa afya katika bunge hilo wameelekezea kidole cha lawama maafisa wakuu wa serikali ya kaunti, wakisema kuwa sheria iliyopo inatosha kuimarisha idara ya afya katika eneo hilo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.